Ni mimi France.
Oh, kumbe ni wewe. Karibu ndani mpenzi wangu.
Hapana, singii ndani.
Kuna nini kwani? Mbona unaangaza angaza? Niambie mpenzi, nini shida?
Mke wangu amefariki.
Mke wako kafariki? Nini tatizo? Amekuwaje?
Yaani hata mimi sijui nikwambie nini. Mimi nahitaji msaada wako. Kama itawezekana angalau nione jinsi gani nitakavyostiri mwili usiku wa leo.
Kwa nini umstiri peke yako?
Sasa sina jinsi, nitafanyaje? Hii tayari imeshakuwa kesi. Yaani hapa nilipo nisikia harufu ya jela. Nahitaji msaada kutoka kwako.
Sasa msaada gani naweza kusaidia?
Najua una marafiki wengi. Hebu fanya mpango tuone kama tunaweza tukapata gari, tuone tunasaidianaje. Naomba unisaidie kwa hilo.
Ngoja nione nakusaidiaje.
Halo?
Hey, hello brother.
Niambie.
Hey, uliniahidi saa 2 nije nichukue ile pesa na shangaa sasa hivi mlango umefunga hapa.
I say tusameane ndugu yangu. Mimi nimesafiri, nimepata dharura. Baada ya mwezi mmoja nitakuwa nimerudi.
Lakini brother, tulikubaliana kabisa kazi yako mimi nikakufanyia vizuri, eh? Kwa nini usingemwachia hata shemeji?
Ndugu yangu, shemeji yako hayupo, ameenda kwao kusalimia tena, ameondoka jana.
Ameondoka wakati nasikia sauti ya mtoto humu ndani analia.
Nimekwambia hivi, hapo nyumbani kwangu hakuna mtu. Wewe rudi nyumbani kwako ndugu yangu, nikifika na kuelekea nitakutumia pesa kwenye simu.
Haya bwana.
Haya, fanya hivyo.
Mjomba, jikaze, we ni mwanaume. Hili jambo tutaliangalia kesho. Ngoja mimi niende.
Dada, karibu.
Asante. Ehe. Umenipigia simu usiku wote huu nije. Tatizo nini?
Dada, sijui nikueleze nini, maana hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa, lakini sina jinsi, umesha kwa msalaba wangu.
Kivipi?
Nimepata msiba, wifi yako amefariki.
Unasema? Mungu wangu. Sasa tatizo nini kaka? Mpaka wifi ametuacha. Alikuwa mgonjwa?
Hapana, iko hivi, mimi nilikuwa bafuni naoga, sina hili wala lile. Simu yangu ikaita, Wifi yako akawa amepokea.
Hello darling. Jamani mume wangu, jana usiku uliniambia utakuja kula chakula cha jioni, nikaandaa chakula special kwa ajili yako, lakini haukutokea. Kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Na mimi na moyo naumia.
Malaya wewe usiyejiheshimu. Naomba leo iwe mwanzo na mwisho kuipigia simu. Umenisikia eh?
Kwani wewe nani?
Unataka kujua mimi ni nani, si ndio? Mimi ni mke wake, unasemaje?
Oh, kumbe. Mimi siongei na mfugaji. Naongea na mfugaji upo?
Unasemaje wewe? Hebu rudia tena.
Kwani hujasikia?
Wewe mjinga, mwanamke maraya, kaba mkubwa wewe. Kwani wanaume wameisha huko kote mpaka umgande mme wangu? Eh?
Naomba simu yangu. Leta simu yangu. Hebu achia.
Simu sikupi.
Achia simu.
Simu sikupi. Fanya unachokitaka. Simu sikupi. Kumbe mwanaume ndio jinsi ulivyo, si ndio eh? Namba za wanawake unazisevu majina ya wanaume.
Yanakuhusu nini?
Huyu naye umemsevu Abdalla.
Sikiza nikwambie. Yaani kiustaarabu tu naomba simu.
Leo usiponiambia huyu ni nani, hii simu itavunjika. Nani?
Aha, uko tayari kufa? Uko tayari kufa?
Simu sikupi.
Uko tayari kufa?
Fanya unachokitaka.
Una jeuri? Eh, una jeuri? Hebu leta simu yangu. Achia. Eh? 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 Yaani wewe zoea tu utaona mbavu wewe. Veneranda. Veneranda. Vene. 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 Vene, acha utani basi. Vene. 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 Ikawa hivyo.
Inasikitisha sana kaka, lakini kwa nini ulifanya hivyo?
Yaani sijui, sielewi.
Na nyumbani kwao umeshatoa taarifa?
Mimi ndugu zake siwafahamu, tofauti na rafiki yake. Na mimi hawanijui, sijawahi kujitambulisha kwao.
Mungu wangu, kaka, utaishije na mwanamke muda wote huo bila kujitambulisha nyumbani kwao? Vijana wa siku hizi jamani, mkoje? Sasa jiandae kumtolea marehemu mahali. Na kingine, neno kupigana toa, sema alidondoka na kupoteza maisha.
Dada, una hakika nikizungumza hivyo atanielewa kabisa?
Watakuelewa vizuri sana.
Okay, nimekuelewa. Ndio maana nimekuita hapa Angalau unipe ushauri, maana wewe ni mtu mzima. Wewe dada yangu umetangulia kuliona jua kabla mimi. Basi haina tatizo, nimekuelewa. Nitajitahidi kufanya hivyo, nione kama nitanusurika na hili jambo.
Nimesema hivi, hesabu kreti zote za bia na unipe idadi. Sitaki maelezo, nimekwambia sitaki maelezo katika hilo. Hii ni biashara dadangu, ni biashara.
Hodi.
Karibu.
Asante. Kwanza nashukuru kukukuta. Bila shaka wewe ndo rafiki yake Veneranda. Nimekuletea taarifa, ila pia nahitaji ushirikiano wako ili ndugu zake pia wapate taarifa.
Kwani kuna nini? Eleweka basi.
Rafiki yako Veneranda amefariki.
Acha basi utani.
Dada, taarifa za msiba hazina utani. Veneranda amefariki.
Kweli? Veneranda amefariki? Hapana. Veneranda.
Dada, nisaidie namba ili niongee na ndugu zake.
Chukua simu.
Imeseviwa nani?
Nimesevu shangazi. Yaani jamani rafiki yangu. Nimetembelewa na nani mimi jamani?
Halo?
Halo, shikamoo mama.
Marahaba, habari yako?
Nzuri, sijambo mama. Mimi naitwa Yasinta. Dada yake na France. Mume wake na Veneranda.
Ndio.
Nimekupigia simu ili nikupe taarifa kuwa mwanao Veneranda amefariki.
Unasemaje?
Ndiyo hivyo mama. Veneranda hatuko naye tena.
Mwanangu? Mwanangu Veneranda ameugua nini?
Hapana, alianguka tu na kupoteza maisha. Kwa hiyo chonde chonde mama, tunakuhitaji uje.
Asante. Asante kwa kunipa taarifa.
Haya mama.
Mwanangu Veneranda. Umekosea nini kwa Mungu? Jamani, Veneranda. Veneranda mwanangu, Veneranda. Jamani. Mwanangu wa pekee Veneranda. Veneranda mwanangu, mwanangu wa pekee. Umekosa nini kwa Mungu jamani, mwanangu Veneranda? Mwanangu Veneranda, mama, mama, mwanangu Veneranda, mtoto wangu wa pekee jamani. Mwanangu Veneranda, mwanangu. Na amekufa kabisa mwanangu, umeniacha jamani, mwanangu Veneranda. Mtoto wangu wa pekee Veneranda. Mwanangu Veneranda, mama. Veneranda, Veneranda mwanangu. Veneranda mwanangu, ni kipi ulichomkosea Mungu mwanangu? Veneranda, Umeniacha mimi mwanangu, umeniacha mimi mama yako Veneranda. Nimekuwa mwana yatima. Mwanangu wa pekee Veneranda, leo umeniacha, umeniacha mama. Nitaenda wapi? Nitakuwa mgeni wa nani mimi mama yangu? Veneranda, Veneranda mwanangu, hivi kweli umekufa? Hata neno la mwisho hujaniambia mama.
Mama, tunakuomba utulie, maana hata sisi tunahitaji msaada kutoka kwako.
Hapana, sina msaada wowote kwenu, siwezi. Kama mwanangu amekufa kwa mikono ya mtu, nitajuaje? Mimi siwezi hata kwenda kuitazama maiti ya mwanangu, siwezi. Naiachia serikali pamoja na wanaukoo, labda hao ndio wataweza kuwapa msaada. Mimi siwezi, nasema siwezi. Veneranda mwanangu, umeniacha mama.